Madre imeharibu nyumba mingi sana. Unaona? Sababu kama si madre, manyumba zingekuwa zinaanguka. Sababu ile siku, unaona raia mnyi wakati mlinikata, kama mungetusikiza before muchukue sheria mkononi mwenyu, mungetusikiza tu vizuri, mjue pande hii na pande hii shida ilikuwa ni nini. Unaona? Mungetusikiza mungeweza kuelewa shida ilikuwa ni nini. Unaona? Lakini sasa unapata aje, nyi hamkufanya hivyo. Nyi mlichukua kwanza sheria mkononi mwenyu. Na hiyo ni makosa. Unaona? Mi ni mtu natumia tumbako. Tumbako ni ile ya kuweka hapa. Na hiyo kwanza ni kitu imeharibu nyumba mingi sana. Juu msichana hawezi kubali umpige kiss na hiyo mdomo kwanza na imagine venye inakaa. Mm. Saizi unajua unakuwa umeshaitema. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza wasichana hawapendi. Na hiyo kwanza ndio imeharibu nyumba mingi sana. Unacheki? Alafu unapata aje, wife yangu ni mtu ameokoka. Unaona? Sasa kuna vitu zingine unaona mi natumia. Na tena hata nilikuwa naekea hapo kwa nyumba. Eh. Juu ilifika mahali sasa, kitambo nilikuwa naficha. Lakini sasa ikafika mahali akakuja akajua. Unaona? Juu sasa nakujua si yeye ndiye anafua manguo zangu. Unaona? Sasa yeye ndiye alikujanga akifua hivi akaionanga. Ah, mi ikakuwa sasa kuficha ni ngumu. Unaona? Sasa ile dera tukivurugana tu na yeye before nyi mkam wasee wa kunikata. Manze ni kiss tu nilikuwa nimenyimwa. Hmm? Hiyo tu. Sasa kiss tu inafanya mtu akatwe. Unaona? So hizi dawa manze si poa. Si poa. Hizo ndo zinachangia manyumba zetu kuharibika. Unaona? Juu msichana manze hiyo wenyewe hata wewe mwenyewe ukiweka hiyo kitu unasikianga tu hiyo mate hata huwezi meza. Unaona? Alafu unataka umpige huu munju, alafu yeye ameze hiyo mate. Si unaona sasa hiyo haiwezekani. Manze vitu zingine si fiti. Tunafanyanga kwa kusipojua. Lakini saa hii mshajua. Before ufanye hivyo enda brush. Eh, enda brush. Na madawa madre si fiti. Unacheki? Mm. Big up.